Yeah, bana mambo vipi? Karibu sana kwenye jumba la sinema JSP Pizzo, that is my name. Ndo jamaa yako ambaye na make sure na kuletea zile infotainment na story trending zote ambazo tuna make headline kwenye mitandao ya kijamii ya usibana. Karibu sana, hili ni jumba la sinema, na kama bado huja subscribe basi huu ni wakati wako, nenda kwenye button hapo ambayo imeandikwa subscribe, gusa hapo hiyo notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapoingiza, basi utapigiwa alama ya kengele kuweza kufahamu kwamba jumba la sinema wameposti kitu chochote, au sio bana? Bila kupoteza wakati, bila kupoteza time. Nikukumbushe pia kama bado hujafahamu watu ambao wanatupa nguvu The Clown Seafood pamoja na Mgera Product. Hawa ni watu ambao wanasimamia mchongo mzima jumba la sinema kwenda kwa hewa. Kwa haraka haraka nafikiri ukiwa kama mfuatiliaji wa burudani na entertainment kwa ujumla utakuwa unafahamu jambo gani ambalo limetokea siku mbili hizi hapa, sakata kubwa ambalo linamuhusu Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na show ambayo ilikuwa inafanyika pale kipande cha Nairobi au sabana Nairobi, katika Furaha Festival ambayo ilifanyika na ikaleta taharuki kubwa kati ya msanii kutokea Kenya, hapa namzungumzia Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz, ambapo habari ilikuja kwamba Willy Paul anadai Diamond amemfanyia figisu ama amemfanyia fitina katika swala zima la kuweza kwenda kupiga show, kwa sababu yeye Willy Paul anadai kwamba yeye ilitakiwa aanze kupiga show, lakini Diamond alitumia ukubwa wake ama namna ambavyo jina lake lilivyo kubwa, basi alitaka aanze kuperform kabla ya Willy Paul. Na Willy Paul pia anasema tu hakuna kingine bali Diamond alihofia labda Willy Paul atafanya performance nzuri kuliko yeye. Lakini pia baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema kwamba ama Willy Paul mwenyewe alikuwa anasema pia ameletewa vurugu, amepigwa vibao na vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa yote kwa yote Diamond Platnumz, mambo japokuwa yalisemwa kwa wingi, maneno mengi, lakini Diamond Platnumz siku ya leo ameamua kufunguka, kuongea na kusema kwamba alivyoongea Willy Paul vyote ni vya uongo, kwa sababu show ilikuwa yeye ni main headline, yani yeye ndo msanii ambaye mwenye show, lakini je, atamuogopaje msanii ambaye anaenda kusindikiza hiyo show? Lakini pia vile vile Diamond anasema alishalipwa takriban kama shilingi milioni 400 ya Kitanzania. Kwa nini akaye amhofie msanii ambaye ana uhakika hajafikia hata theluthi ya hela ambayo alilipwa? So Diamond mwenyewe alikanusha na kusema kwamba yeye ana ubaya wowote na Willy Paul, na basi isipokuwa tu Willy Paul anatafuta kiki ili aweze kutoka kupitia jina la Diamond. So na wewe kwa kutazama pia ili uliona vipi kwa kuangalia vitu vyote ambavyo vilitokea hapo? Je, shusha basi comment yako hapo, utasema Willy Paul amekosea ama Diamond alikuwa amekosea au yuko sawa, kupitia jumba la sinema usebana. Nikukumbushe tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Hili ni jumba la sinema, Just Pizzo, that is my name. Bye.